Daktari Samia amekuta mfuko wa TARURA au pesa za barabara za mitaa za vijijini ni bilioni 200. Lakini kwenye uongozi wake Daktari Samia kaitoa kwenye bilioni 200 kaipeleka kwenye trilioni 1 na bilioni 400. Kama kuna mtaalamu wa hesabu na nyinyi Iramba ni wana mahesabu, wachumi waliobobea, hiyo ni mtihani wenu, ni asilimia ngapi ya ongezeko? Kwa hiyo kutoka kwenye bilioni 200 zimekwenda kwenye trilioni 1.4. Tafasiri yake ni nini? Ameenda kuwagusa wananchi wa kawaida. Ameenda kuyagusa maisha yetu tunaotumia baskeli, pikipiki, bajaji, angalau barabara zetu ziweze kupitika. Na kwa taarifa nilizonazo, bajeti iliyotengwa kwa ajili ya barabara za mitaa, za serikali za vijiji, za vitongoji ni kubwa kuliko bajeti iliyotengwa kwenye barabara zingine kubwa. Lakini si kama chama tunayo imani na serikali na tunayo imani kubwa na waziri wetu wa TAMISEMI. Maelekezo yetu, na jana juzi kafanya mkutano mkubwa sana. Waziri Mohamed Mchengerwa akafanya mkutano wa kukutana na wakandarasi wa ndani. Lengo tena hizi trilioni 1.4 ziwe na manufaa kwa wazawa. Manake makampuni yetu ya ndani yapate kazi na hiyo kazi iongeze kipato chake huku akiboresha barabara zetu. Mzunguko wetu wa kiuchumi uzidi kuimarika. Kwa maelekezo yake kwa wakandarasi na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa na kwa waziri wetu wa fedha ambaye yeye ndo anachungulia kile chungu na kuona fedha na kwenda kwenye barabara za ndani, barabara za mitaa na vijiji, tunao matumaini makubwa. Ndani ya muda mfupi, miaka yetu miwili mitatu, tutajikuta mitaa yetu sivyo tulivyokuwa nayo. Na hayo ndio maendeleo ya kumfanya mwananchi aweze kwenda hospitali kirahisi, aweze kwenda sokoni kirahisi, lakini pia aweze kurejea nyumbani kwake bila kuwa na usumbufu.